Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo amekabidhiwa barua ya shukrani kutoka Roma kwa mchango wake uliotukuka katika kuhamasisha kuchangia ukarimu kumsaidia Baba Mtakatifu katika uinjilishaji kupitia Ofisi ya Taifa ya Mashirika ya Kipapa nchini. Hafla ya kumkabidhi barua hiyo ilifanyika katika makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki nchini na kuhudhuriwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi pamoja na Askofu Mkuu Damian Dallu wa Jimbo Kuu la Songea ambaye ni mwenyekiti wa Ofisi ya Mashirika ya Kipapa nchini, mapadre wanaofanya utume katika kurugenzi na idara mbalimbali za Baraza la Maaskofu wakiongozwa na Katibu Mkuu wa Baraza Padre Charles Kitima. Askofu Mkuu Damian Dallu kabla ya kumkabidhi barua hiyo iliyosainiwa na Rais wa Mashirika ya Kipapa Duniani, Askofu Mkuu Giampietro Dal Toso, alieleza sababu hasa ya kumpa mkuu huyo wa majeshi barua hiyo.
Kwa niaba ya ofisi ya mashirika ya Kipapa ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na ofisi ya kimataifa ya Baba Mtakatifu ya huko Roma, ninapenda kutoa shukurani za dhati kwako mgeni rasmi kwa kukubali kuwa nasi jioni hii ili tuweze kutoa neno la shukurani kwako wewe, familia yako na kwa mjumbe uliyemtuma Mheshimiwa Kanali Kennedy Milinga na mkewe Bibi Cyrus ili kuomba na kuhamasisha waamini watoe ukarimu wao tarehe 23 mwezi wa 10 2021 ili ukarimu huo usaidie kufanya kazi za kitume na uinjilishaji katika nchi zetu za misioni. Ndugu zangu wapendwa, Tanzania ni miongoni mwa nchi za misioni na inafaidika pia na mfuko huu, yani Universal Solidarity Fund. Nasema tena asante sana. Ndugu zangu, tunatoa pia asante kwa waamini wote na wote wenye mapenzi mema wa Tanzania zima walioguswa na uhamasishaji wako Baba, wakaunga mkono wakati wa harambee ya kutoa ukarimu iliyodumu kwa juma zima katika mwezi wa misioni, yani mwezi wa 10 mwaka huu 2021. Ndugu zangu wapendwa, kumbukeni maandiko matakatifu yanatualika. Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mnyofu. Tunasoma waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 9 aya ya 6.
Naye Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Padre Charles Kitima, ambaye alishuhudia tukio hilo, alikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa Sekretariat ya Baraza la Maaskofu daima tunafarijika sana tunapokuwa na wewe. Mara ya kwanza kwa namna ya pekee kitaifa tunajua unajituma kweli kweli huko kwenye parokia unapokuwepo, lakini katika ngazi ya baraza pale uliposhikamana na baraza la walei katika kumalizia ujenzi wa jengo lao kuu kule Bakanja mwaka 2018-19 ilikuwa ni faraja kubwa. Na mwaka huu kwa ridhaa yako na Baba Askofu Mkuu Damian Dallu ambaye ni mwenyekiti wa mashirika ya kipapa nchini Tanzania, ulipoamua kutuunga mkono kuwahamasisha waumini tuunge mkono jitihada za Baba Mtakatifu za kuinjilisha, na vile vile kama alivyoeleza Baba Methodius Kilaini kuhakikisha kwamba tunakuza imani hasa kwa watoto. Kwa kweli mwaka huu umetuonyesha jinsi gani unavyothamini mahusiano yako na Mungu na vile vile kuionyesha kwa matendo, na wanafamilia wote tunasema Asanteni sana familia nzima, baba, mama na watoto, asanteni sana.
Baada ya kukabidhiwa barua hiyo, Jenerali Mabeyo aliambatana na familia yake wakiwemo watoto na mke wake mpendwa. Alishukuru kwa kupewa barua hiyo kutambua ukarimu wake, huku akisisitiza kuwa hakutoa pesa zake mfukoni, bali alihamasisha watu kutoa kwa ukarimu.
Zipo ambazo mtu unaweza kukosa maneno mazuri ya kuzungumza unapotendewa jambo kubwa na zito ambalo maishani mwako hukuwahi kulifikiria hata siku moja. Hili lililotendeka leo kwangu na kwa familia yangu, mimi naliona ni muujiza mkubwa sana. Nilipojulishwa kwa mara ya kwanza juu ya uwepo wa tukio hili, kwanza sikuamini. Niliona kama ni utani. Kwa kweli sikutarajia kabisa heshima hii kubwa na ya hali ya juu sana kwa kutambulika na kuheshimiwa kiasi hiki. Mimi najiona ni mtu mdogo sana, pengine hata sistahili kabisa. Ndio maana nakosa maneno mazuri ya kutamka zaidi ya kusema asanteni sana, asanteni sana. Niwashukuru wote walioshiriki katika mchakato mzima wa jambo hili. Kwangu mimi mlei wa kawaida tu, nikitambua kuwa wapo walei wenzangu waliowahi kufanya mambo makubwa ya kiimani katika kuliendeleza kanisa kuliko mimi. Ninakushukuru wewe Baba Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu, maaskofu wakuu wote, Katibu Mkuu wa TEC, Naibu Katibu Mkuu Padri Chesco Msaga, Padri Mwijage na wengine wote kwa upendo huu mkubwa kwangu. Ninapowashukuru hivi, naomba mtambue kuwa lile nililolifanya hadi kupewa heshima hii na yote ambayo nimelifanyia kanisa, sikuwa peke yangu. Tulikuwa wengi, nikianzia na familia yangu, mke wangu Tina na watoto wangu, wafanyakazi wenzangu, walei wenzangu na hata rafiki zangu wa imani nyingine. Kila mara nilipoombwa kushiriki jambo fulani la kikanisa, nilishirikisha familia yangu kwanza, kisha wafanyakazi wenzangu na mwisho rafiki zangu. Ukweli ni kwamba mimi binafsi nisingeweza na wala sina uwezo wa kuchangia chochote cha maana, na kwa sehemu nyingi ikizingatiwa kuwa ni mtumishi wa serikali. Na nyote mnajua mishahara ya watumishi wa serikali ni ya kawaida kabisa. Lakini kwa ushirikiano wa makundi niliyoyataja, tulishikana mkono na kila mtu kwa hiari na uwezo wake tulichangishana, na hatimaye kufanikisha tulichoombwa. Kwetu sisi tumejifunza kuwa umoja ni nguvu, na kila mtu anayo nafasi na uwezo wa kulitegemeza kanisa kadri ya uwezo wake. Daima tumeamini ya kuwa ili jambo lolote lifanikiwe, ushirikiano wa pamoja na kwa upendo unahitajika sana. Ili kanisa au taifa lolote lipige hatua za maendeleo, linahitaji umoja na ushirikiano. Tunaamini kanisa la Mungu, hasa nyakati za sasa, linahitaji sana nguvu ya pamoja katika kulineemesha.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi na tunakukaribisha tena uendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na YouTube, tukipatikana kwa jina la Kanisa Katoliki Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.